Bana, huu ndio muonekano mpya wa Harmonize pamoja na mpenzi wake Briana. Nikasema niweze kushare na wewe kwa sababu kiukweli wametulia. Hii kapo tulikuwa tumezoea inaamsha amsha, mara leo tupige tukio na hili, mara kesho tupige tukio huku, mara imepanda imeshuka imeteremka. Okay. Leo tumepigwa tukio hilo la kwanza sasa kati ya picha hiyo na muonekano huu wa Harmonize pamoja na mpenzi wake Briana. Wameanza kupoa by the way, kwa sababu tulikuwa tumezoea yale matukio matukio matukio, lakini tunajua, unajua kuna tofauti ya kudate na mbongo na kudate na mtu ambaye ana uasili wa kizungu. Na watu ambao wana uasili kutoka bara la Ulaya huwa kuna vitu vingi sana huwaga hawavifanyi kwenye maisha yao, sana sana ikija kwenye masuala ya kuwa kwenye mahusiano na kufanya hata kama ni harakati kusuccess, huwa wanafanya kimya kimya, then at the end of the time utasikia tu kwamba ise, umesikia fulani ameweza kufanya kitu kitofauti. Sasa ndivyo hivyo ambavyo Briana pia anaishi na Harmonize, anaenda na Harmonize kulingana na tamaduni zake ambazo ameweza kuziwekea, lakini tukumbuke ni mdada fulani hivi ambaye ni wa kasino sana na ni midada ambaye tayari Harmonize alimkuta na mishe zake in town na ni ngumu tuseme aweze kumbadilisha. So nikaweza kushare na wewe muonekano mpya wa Harmonize pamoja na mpenzi wake Briana. Watu wanaanza kusema jamani wamepoa. Kama naona unaona pia vile vile wamepoa, una comment, lakini sisi tunajua kabisa ni kwa sababu ana date na bidada ambaye ana uasili na amekulia kwenye maadhi ya kibara la Ulaya. Kwa hiyo sio kama wabongo kwamba wanapenda show off sana, no. Ni bidada fulani hivi simple na tunahisi hapendi social media. Hii imekuwa tu ni kama ilivyokuwa kwa bidada Sara ambaye kipindi ana date na Harmonize alikuwa sio suitable sana na social media, lakini alivyoachana na Harmonize tumekuja kumshangaa imekuwaje, mbona kama Sara tena amekuja kuwa mpenda kiki. Anyway, tunajua watu huwa wanabadilika kutokana na mazingira na namna ambavyo watu wengine watawabadilisha. Na mimi nikasema isiwe kesi isiwe deni, ni share na way story kwa sababu is the popping popping right now story kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni DJ wako Dodo, subscribe to YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.